Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamina, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, nami leo nimekuletea tena somo lingine, si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Naam, leo nimekuletea mahaba ya ajabu kabisa, jinsi ya kuweza kumvuta mpenzi ama mtu yeyote aliyokukimbia, labda mlikuwa mnafanya naye kazi, biashara, basi unaweza kutumia wakfu huu. Naam, wakfu huu kama jinsi ambavyo unaonekana, huu ni wakfu wa mahaba. Wakfu huu unafanywa siku ya Jumanne. Naam, andika wakfu huu, karatasi hii iandike mara 21. Yaani utaandika 1, 2, 3. Hii ni inasomeka ni moja. Kwa hiyo hii utaiandika katika kila karatasi moja, kila karatasi moja mpaka kutimiza karatasi 21. Kisha nenda kanunue ubani mashtaka na ubani dhuhura. Utatumia karatasi hizi kuzichoma kwa ubani mashtaka na ubani dhuhura, bila ya kusahau kuandika jina la mhusika. Tunaposema jina la mhusika, namaanisha jina la mtu ambaye unamhitaji, kwamba fulani binti fulani ninakuhitaji mimi fulani ibni fulani, ama mimi fulani ibni fulani ninakuhitaji wewe fulani binti fulani. Unaandika manuizi pembeni kwa mfano huu. Kwa hiyo ukishaandika manuizi yako karatasi moja mpaka kutimia karatasi 21. Naam, siku ya Jumanne kazi hii utaifanya saa 8. Kazi hii utaifanya siku ya Jumanne saa 8. Karatasi zote 21 utatumia kwa zichoma kwa saa hiyo hiyo moja ama kwa muda mmoja. Utachukua karatasi moja utaitia ubani dhuhura na ubani mashtaka. Kisha ukishaikunja utachoma jikoni. Wakati inafuka inatoa moshi, unasema ninakuita ewe fulani binti fulani, mimi fulani binti fulani ninakupenda, ninakuhitaji wewe haraka iwezekanavyo, mpaka karatasi hiyo inamalizika. Unachukua nyingine, unachukua ubani dhuhura, ubani mashtaka, unatia tena, unachoma karatasi ya pili mpaka kutimiza karatasi 21. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, utaweza kuona maajabu makubwa mno. Huyo mtu hatochukua muda na itategemeana na mtu, lakini kuna baadhi ya watu muda huo huo unafanya hiyo kazi, naye anaanza, kama ni simu anapiga hapo hapo. Basi insha Allah, kikubwa ni yakini na kuamini kile ambacho unakifanya. Nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, bali nikusii usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Samwevillah ili uendelee kupata vitu mbalimbali vinavyotoka kutoka kwetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.